Familia ya mwanamume aliyekuwa mlinzi wa shirika la wakulima la kahawa ama wakulima wa kahawa la Makhanga katika kijiji cha Sirende, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma, aliyeuawa kinyama Jumatatu iliyopita, imeelezea kutoridhishwa na jinsi idara ya upelelezi ya DCI inavyoendeleza uchunguzi. Familia hiyo inataka uchunguzi wa kina kufanywa ili ipate haki kabla ya kuandaa hafla ya mazishi ya jamaa wao. Mjane wa mlinzi huyo Elizabeth Wanyonyi na wanawe wameitaka idara ya DCI kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mauaji hayo. Familia hiyo imesikitishwa na jinsi usimamizi wa shirika la wakulima la Makhanga linavyoharakisha mpango ya mazishi bila kuhusisha familia ya marehemu. Familia hiyo imesema haitakubali kushawishiwa kumzika mzee huyo kabla haki kupatikana.
Nabashia.
West.
Ninataka serikali ingilia katikati, nijue ukweli wa mzee wangu. Ninataka tu ukweli uonekane, ndipo mzee wangu akuje, alafu tufanye mazishi yake.
Alikufa akiwa on duty. Na wakati walikuja hapa wakasema amupangi mazishi, tukawaambia hatujakataa kupanga mazishi, lakini nyinyi vile mlienda na viatu, mkaenda na hiyo sweta, mkasema mnaenda kufanya uchunguzi, hamjatuambia ni nini kili happen katikati hapo, ndiposa tukapoteza baba yetu.
Coffee Board of Kenya kuna mpangilio. Hawa wafanyikazi wako insured. Huyu mzee ameacha nyuma watoto 15 na wajukuu karibu 40. Hawa wote wanamtegemea yeye. So ombi langu nataka tu kuomba ya kwamba serikali iingilie kati, kwa sababu vile kunaenda tunasukumwa na kampuni ya kwamba tupange siku na tarehe ya kuzika. Je, utazika mtu ambaye haujajua alikufa namna gani?
Tunatumai kwamba familia hiyo hatimaye itapata.